Kitabu cha Afrika Magufuli na Mabadiliko kimezinduliwa rasmi hii leo jijini Dar es Salaam, kikiwa kimesheheni historia ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mwandishi wa kitabu hicho Profesa Malango Chitenga, raia wa Malawi, ameeleza namna ambavyo hayati Magufuli alivyotaka bara la Afrika lijikomboe kiuchumi zaidi na kuwa lina utajiri wa kutosha. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Stefano Msomba, ametaka kitabu hiki kitumike kama chachu ya mabadiliko kwa viongozi katika kutafuta uhuru wa kujiamulia mambo.
Tukiangalia bara letu la Afrika leo hii, wala ukienda tu popote pale, ndio maana naongelea kwamba kwenye economic freedom inaleta impact nyingi sana na tena mbaya, kwa sababu tunakuwa ni tegemezi, na kwa sababu tunaambiwa chochote tunasema ndiyo baba. Saa hizi wewe uwe shoga, ndiyo baba. Leo hii tunayoona moral degradations kwa sababu ya hiyo hatuna economic freedom.
So basically it has taken me about 6 years to complete the book.
Kimsingi imenichukua miaka 6 kukamilisha kitabu hiki chenye kurasa 48, na kati ya kurasa hizo 48, kurasa 13 zinazungumzia Magufuli.
Magufuli in Context. 13 chapters Magufuli in Context. So first part of the book is called The Footprints of Slavery.
Sehemu ya kwanza ya kitabu ndiyo imezungumzia nyayo za utumwa.
Azam TV, burudani kwa wote.